Karibu mtazamaji wa Living Water Plus. Kama hujasubscribe, subscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kukufikishia yale yote ambayo yanaendelea duniani. Na niko na ripoti kutoka magerezani duniani kote. Langu jina naitwa Pasco Kadushi. Karibu sana nikufikishie hii ripoti inayohusu mataifa ambayo yamepiga marufuku adhabu ya kifo au mataifa ambayo pia yana hii sheria lakini bado haitekelezwi. Tuanzie Sierra Leone ambayo ni nchi pekee imeingia kwenye listi ya nchi 23 barani Afrika ambazo zimefuta adhabu ya kifo. Wabunge katika taifa hilo la Afrika Magharibi walipiga kura kwa kauli moja kupiga marufuku adhabu ya kifo na kuibadilisha na kifungu cha maisha au kifungu cha chini cha miaka 30 kwa uhalifu wa mauaji au uhaini. Sierra Leone haijatekeleza adhabu hiyo tangu mwaka 1998 baada ya wanajeshi 24 kuuawa na kikosi cha risasi kwa kushiriki jaribio la mapinduzi mwaka uliotangulia. Zaidi ya watu 80 wamehukumiwa kunyongwa tangu wakati huo. Nchi nyingi za Afrika zimefutilia mbali adhabu ya kifo ambayo vikundi vya haki za binadamu vinachukulia kama mfumo wa kikatili wa karne za utawala wa kikoloni. Sasa kuna baadhi ya mataifa ambayo pia yalishafuta adhabu hii ya kifo, ni pamoja na Chad ambao mwaka 2020 wao walifuta, Uganda wao walifuta toka 2019, Burkina Faso toka 2018, lakini kuna Benin toka 2016, Madagascar wao toka 2015, kuna Congo na wao toka 2015, kuna Gabon toka 2010, kuna Burundi wao toka 2009, lakini kuna Togo na wao toka 2009, kuna Rwanda wao pia toka 2007, alafu kuna Senegal wao toka 2004, Cote d'Ivoire, Ivory Coast wao toka 2000. Sasa haya ni baadhi ya mataifa ambayo yalishatangulia muda mrefu yakipiga marufuku ama yakifuta adhabu ya kifo. Sasa taifa kama la Tanzania lina zaidi ya miaka 25. Sheria hii ipo lakini haijawahi kufanyiwa kazi, na hata kipindi cha awamu ya tano rais wa kipindi hicho JPM hakuweza kuipa nafasi sheria hiyo ya hukumu ya kifo. Sasa kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International, mpaka kufikia mwaka 2017 nchi 142 zimeacha kutoa hukumu ya kifo kisheria na au utekelezaji. Umoja wa Mataifa UN unakadiria kuwa nchi 170 zimeachana na adhabu hiyo kwa namna moja ama nyingine. UN ina wanachama 193, hivyo ina mataifa 23 tu ndio ambayo inawezekana waliotoa hata hukumu moja ya kifo katika muongo uliopita. Hukumu ya kifo iliyotekelezwa duniani mwaka 2017, China inatajwa kama nafasi ya kwanza ikiwa ina watu 1000 ambao walipokea hukumu hiyo, na ikafuatia Irani watu 507, alafu kuna Saudi Arabia watu 146, lakini kuna Iraki watu 125, lakini kuna Pakistan watu 60, kuna Misri watu 35, kuna Somalia watu 24, Marekani watu 23 na Jordan watu 15 na Singapore watu 8. Data rasmi hazipatikani, lakini Amnesty International inakadiria kuwa kulikuwa na maelfu ya hukumu za kifo zilizotekelezwa nchini China. Sasa kuna mataifa ambayo yaliweza kutekeleza hukumu ya kifo kati ya mwaka 2013 na 2017. Kuna Palestina, kuna Pakistani, kuna Oman, kuna Korea Kaskazini, kuna Nigeria, kuna Malaysia, kuna Jordan, kuna Iraq, kuna Irani pia, kuna Indonesia, kuna taifa la India, kuna China, kuna Egypt, kuna Chad, kuna Botswana, kuna Belarus, kuna Bangladesh. Hayo ni baadhi ya mataifa ambayo yameweza kutekeleza hukumu ya kifo, lakini kuna nchi ambazo hazijatekeleza adhabu hiyo licha ya kuwepo kisheria. Sasa pia kuna mataifa ambayo hayajatekeleza adhabu hiyo licha ya kuwepo kisheria kati ya mwaka 2013 na 2017.
Tanzania si nchi pekee ambayo haitekelezi adhabu hiyo licha ya kuwepo kisheria. Nchi nyingine zinazofanya hivyo ni pamoja na Bahamas, kuna taifa jingine la Cuba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dominic, Ethiopia, Gambia, Jamaica, Lesotho, Togo pamoja na Uganda na kuna Zimbabwe pia. Anyway, hayo ndio mataifa pekee ambayo yana sheria lakini hajatekeleza hiyo hukumu kabisa. Tunakupenda sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia Living Water Plus. Tunakusihi subscribe ili tu usiwe unapitwa na taarifa zetu. Imeandaliwa na Pasco Kadushi, PK Shalom on Instagram kwa msaada wa internet.